Mtumishi wa idara ya maji kanda ya Shirati. Jana majira ya saa 6 nilikuwa natekeleza majukumu yangu kazini, nilivamiwa na mteja Joseph Anthony Omwagore na kunifanyia fujo. Alinipiga na kuharibu pikipiki mali ya serikali SU kama mnavyoona. Mpaka sasa shauri liko mahakamani, tunaendelea na kesi.
Wakati anakupiga kulikuwa kuna watu walioweza kushuhudia hilo tukio?
Ndio, kulikuwa na mtoto anasoma form 1 alishuhudia hilo tukio kipindi ninapigwa na alitoa maelezo polisi kwa jinsi tukio zima lilivyokuwa.
Ni adha gani mnazozipata wakati mnakwenda kusoma hizo mita? Ni tukio ambalo mmewahi kulishuhudia kwa mara ya ngapi?
Ni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza kuna msoma mita mwenzangu naye Cyprian Caleb alivamiwa na mteja akapigwa akavunjwa mkono na akaharibiwa pikipiki yake pia. Kwa sasa pia mimi baada ya miezi 8 imenitokea tena, nimevamiwa na mteja mtaa huo huo, amenipiga na kuniharibia mali kama mnavyoona. Kwa sisi wasoma mita kanda ya Shirati, MUWASA kanda ya Shirati, tuna changamoto kubwa sana ya kuwa tunavamiwa na tunapigwa na wateja. Kwa hiyo hali inaturudisha nyuma katika utendaji kazi wetu na kutokufikia malengo ya taasisi. Maana hata kama mteja unamdai bili, anakufanyia fujo, anakupiga hivi, kwa hiyo inarudisha nyuma morali ya kufanya kazi.
Na huo mtaa uko Shirati unaitwa mtaa gani?
Mtaa wa Ubwere. Hili tukio imetokea mtaa wa Ubwere, ila mwenzangu pia lilimtokea mtaa wa Kabwana Shirati.
Bunge anakula mshahara wa kawaida.